Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema faman tatawwa khairan fahuwa khairul lah, faman tatawwa khairan fahuwa khairul lah wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Sadakallahu alazim. Atakayejitolea ziada kuliko kile alicholazimishwa, fahuwa khairul lahu, hiyo ni khairi kwake. Atakayejitolea akajipendekeza zaidi ya kile ambacho amelazimishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kama ni wajibu, fahuwa khairul lahu, na hiyo ni khairi kwake, na ndiyo anavyotakiwa afanye. Si inafahamika? Ndiyo ambayo anatakiwa afanye hivyo, kwa sababu sisi tumelazimishwa tufunge ibada ya somo Ramadhan, na vile vile tumeongezewa na sita tu Shawwali. Sita si lazima, lakini ni bora kufunga sita. Kadhalika tumewajibishwa kufunga kuswali asubuhi, adhuhuri, la asiri, magharibi na isha, ndio. Lakini humo ndani yake muna tatawu'i, muna ibada za kujipendekeza, na hizo ibada za kujipendekeza ndizo vikamilishio vya ibada za fardhi. Nafahamika? Zile ibada za kujipendekeza, ibada za sunna ndizo vikamilishio vya ibada za fardhi. Na yule ambaye anaona hana haja ya kufanya sunna, basi ile wajibu wake umepungua. Ajisikie hivyo kwamba mimi nina mapungufu ndani ya ibada yangu ya wajibu. Ile kama mtu anaswali adhuhuri tu hana haja ya kablia wala baadia, alasiri tu hana haja ya kablia, magharibi hana haja ya kablia wala baadia wala magharibi wala isha wala ajisikie yeye mwenyewe na kujihesabu kwamba yuna mapungufu ndani ya ibada zake. Si inafahamika? Ehe, kwa sababu sisi wenyewe tunajijua ibada zetu tunazozifanya tunahitaji nyongeza za ziada, na ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujua hivyo ndio akatuwekea na hivi tujipendekeze ili zitukamilishie yale mapungufu yetu katika wajibu. Kwa hivyo faman tatawa khairan fahuwa khairul lah, ukimpa kibaba na hizo nyongeza viteo na nini, ni nyongeza ambayo itakuwa ni khairi kwako wewe, lakini wajibu umekuwa ni kibaba. Imefahamika? Wallahu alam. Na mwalimu.